Kuna watu bwana wana mioyo yao tu mizuri, yani by nature. So nataka nikupe hii story kuhusiana na rapper NBA Youngboy ambaye amekuwa akifanya vizuri kupitia muziki wake. Sasa kitu ambacho kina trend kuhusiana na rapper NBA Youngboy ni kwamba huyu jamaa na security guard wake ambaye anaitwa Rome. Sasa Rome alikuwa ni moja kati ya watu ambao wanaupenda sana muziki, lakini alikuwa hana jinsi kwa sababu anatafuta pesa, akaamua kuingia kwenye mambo ya security, yani ulinzi, ili aweze kuendesha maisha yake na familia yake. Lakini ni jamaa mwenye passion na muziki kinoma noma, ni mtu ambaye ukichana hata moyo wake unauona muziki ndani. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba NBA Youngboy kuna siku alikuwa zake yuko nyumbani na mlinzi huyu alikuwa nje. Sasa kitu ambacho alikiona kwenye cameras ni kwamba huyu jamaa alikuwa akijiimbia zake nje, alikuwa akiimba nyimbo zake. So alivyokuwa anaimba ni anaimba kiprofessional kabisa, kwamba mtu ambaye anaujua muziki. Sasa kitu ambacho NBA Youngboy alichokifanya ni kumuita ndani na kumwambia tafuta beat, umeona eh? Sasa baadaye akaja kumuonyesha pia video ambazo jamaa alikuwa akiimba zake yupo kanisani. So huko ndo ndipo anaposema ameanza kufanya muziki. So kuna clips ambazo zinamuonyesha jamaa akiimba zake vocal kali kabisa akiwa zake kanisani. So NBA Youngboy akaamua kumbless mshikaji huyo ama mlinzi wake huyo na nyimbo ambayo yeye ndiye ameshirikishwa. Yani imagine, badala ya NBA Youngboy amshirikishe jamaa, lakini imekuwa ni mlinzi kamshirikisha NBA Youngboy. Nakumbuka kwamba NBA Youngboy ni rapa mkubwa, kwa hiyo ni kitu ambacho unaona jamaa na moyo wa kipekee sana. Ameachia hii ngoma ambayo ameshirikishwa na mlinzi wake, inaitwa Down For You. Unaweza ukaisikiliza sasa hivi kupitia YouTube na mitandao yote ama platform zote za muziki. Ni Rome featuring NBA Youngboy. Ni kitu ambacho kina trend sasa hivi. Na by the way, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare video ambayo bosi wake NBA Youngboy alikuwa akivibe ngoma yake ambayo alikuwa akisikiliza kwa pamoja.
I like the way we get into this funky.
Tell me, how did you feel baada ya kusikia hichi ambacho amekifanya NBA Youngboy? By the way, watu wengi wamempongeza na kumuona ni mtu mwenye moyo wa kipekee sana. Niachie comment yako hapo chini. Mimi naitwa Lil CK Papi, moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.